Karibu kwenye video show yetu inayohusu mambo ya ujasiriamali iliyotayarishwa na Avic Consultants ya Dar es Salaam, Tanzania. Tunaomba usubscribe huduma yetu ili usipitwe na video zetu zinazotoka kila wiki. Vile vile tunakaribisha maoni yako kuhusu kinachoongelewa kwenye video hii. Halo, karibu. Sasa hivi kuna upungufu mkubwa wa mikate na keki ambazo ni fresh. Nyingi ya keki na mikate huwa imeokwa siku moja au zaidi kabla ya kumfikia mlaji. Hii ni moja kati ya changamoto ambazo zinamkabili mlaji wa mkate au keki siku hizi. Kuna changamoto nyingine pia zinazomkumba mlaji wa mikate au keki. Kama nilivyokwisha eleza kwenye video zangu zilizopita kuwa siku zote fursa ya kufanya biashara hujitokeza kwa kuangalia changamoto za wateja. Sasa basi, jambo la msingi la kuangalia changamoto mbalimbali ambazo zinamkabili mlaji wa mkate au keki na kuzigeuza kuwa fursa ya kufanya biashara. Sasa basi, zipi ni changamoto za mlaji wa mikate au keki? Sasa basi, hebu tuangalie changamoto za mlaji wa mkate na keki. Kuna changamoto nyingi za walaji wa mikate na keki. Baadhi ya hizo changamoto ni kama zinavyoonekana kwenye video. Sasa basi, baada ya kujiridhisha kuwa kuna fursa ya kufanya biashara, kinachofuata ni kuangalia mambo muhimu 10 ya kutafakari unapoanzisha biashara ya mkate na keki. Kama unataka kuanzisha biashara ya mkate au keki yenye mafanikio, basi ni muhimu utekeleze hayo mambo 10. Namba 1, anza biashara ukiwa nyumbani. Biashara ya mikate au keki ni ya ushindani mkubwa kwa kuwa kuna makampuni makubwa yanayofanya hiyo biashara. Kwa hiyo unashauriwa kuanza kidogo kidogo kuuza biashara ukiwa nyumbani ili kuijaribu soko na ujitambulishe kwa majirani zako. Hakikisha unatengeneza kundi maalum la wateja ambao watakuunga mkono wakati unapoanza biashara hiyo ya mikate au keki. Ikiwezekana, fanya haya majaribio kwa muda usiopungua miezi 6 kusudi upate uhakika kuwa unaweza kufanya biashara ambayo itakuwa endelevu. Namba 2, weka mazingira mazuri na masafi ya kutengeneza mkate au keki. Kuepuka misukosuko ya watu wa afya na taasisi zinazohusiana na usimamizi wa biashara za vyakula. Weka sehemu ya biashara katika mazingira mazuri na safi kama inavyoonekana kwenye video. Namba 3, fanya uchaguzi wa aina ya bidhaa unayotaka kuuza. Ni vizuri ufanye uamuzi wa aina ya bidhaa ambazo unataka kuuza kama inavyoonekana kwenye video. Namba 4 inahusu uuzaji wa mikate au keki kwa njia ya mitandaoni. Unaweza kufanya biashara nzuri ya mikate au keki kupitia mitandaoni. Jambo la muhimu ni kuanzisha website yako kama una uwezo. Vile vile unaweza kutumia mitandao ya kijamii kama Facebook, Instagram au Twitter. Wateja wanaweza kuweka oda zao za mikate au keki kupitia mitandaoni. Namba 5, tumia video kutoa mafunzo ya uokaji wa mikate na keki. Tengeneza video za utengenezaji wa mikate au keki na uweke kwenye YouTube channel. Hapa utakuwa umejitangaza kama wewe ni bingwa wa uokaji wa mikate au keki na wateja wengi watapenda kununua bidhaa zako.
Namba 6, unashauriwa kushiriki kwenye maonyesho mbalimbali ya biashara. Tengeneza jina kama ni mwokaji maarufu wa mikate au keki kwa kushiriki kwenye maonyesho ya biashara kama vile ya Sabasaba au ya Nane Nane. Na hapa ndio utakapoweza kupata wateja wengi. Namba 7, weka hesabu za biashara yako. Ni vizuri kuweka utaratibu wa kuweka hesabu za biashara yako ili ufahamu kama unapata faida au hasara. Namba 8, tengeneza bajeti ya biashara ya mikate au keki. Tengeneza bajeti ya biashara ya mikate au keki ambayo itakidhi matakwa ya kifedha ya biashara yako kwa ujumla. Namba 9 inahusu mtaji wa biashara ya mikate au keki. Fahamu jinsi utakavyopata mtaji wa biashara yako. Angalia video zangu kuhusu jinsi ya kufanya makisio ya mtaji wa biashara kwenye YouTube channel ya Ally Mwambola. Namba 10 ni matangazo ya biashara ya mikate au keki. Kama unatarajia kuanzisha biashara ya mikate au keki, ni muhimu kuitangaza kusudi kuvutia wateja wengi. Matangazo yanasaidia kueleza habari muhimu kuhusu biashara yako ya mkate au keki. Matangazo mazuri ni yale yanayojenga shauku kutoka kwa wateja watarajiwa kutaka kufika kwenye duka lako la mikate au la keki. Ninafahamu mambo yaliyoonyeshwa kwenye video hii sio rahisi kuyatekeleza. Niandikie kupitia email address yangu ambayo ipo mwisho wa video hii, nikufahamishe jinsi ya kuanzisha biashara ya mikate na keki yenye mafanikio. Asante kwa kunisikiliza.